Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kumshukuru kocha wangu Amadi Kiungo kwa maandalizi aliyoandaa kijana wake mpaka hivi sasa na jimu yangu City Center Boxing Club. Mimi nachosema mdomo haufanyi kazi, alafu mdomo uliponza kichwa. Mimi namwacha yeye aongee. Mimi namwacha yeye aongee, ila kesho mikono ndo itaongea. Timu yangu Makatoni Pesa, timu zangu zote zinanisapoti. Zawadi yao kesho nakufungia kwenye mikono yangu. Wabongo hapa.
Kipi kinakupa imani kuamini kwamba utakuwa na siku nzuri kazini kesho?
Eh?
Kipi kinakupa imani kuamini kwamba utakuwa na siku nzuri kazini kesho?
Kitu cha imani kocha wangu. Kocha wangu leo fika muda mazoezi, simu inaita, hataki nilale, naumia tena kwa ajili yako, kesho sikumwangusha.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri kwa muda mrefu. Pia napenda kudhamini udhamini wangu, nipenda kushukuru Brother Ashraf Konki kwa kunipa maandalizi mazuri na sehemu kukaa nzuri ya kufanyia mazoezi. Ninachowaambia mashabiki zangu, tarehe 26 kesho, siku ya Boxing Day, ningependa kuwakaribisha kwa wingi sana hapa viwanja vya Warehouse Masaki. Nataka kumwambia Sandonga, mdogo wangu, mashabiki unawaacha nje kwenye ringi, unapanda peke yako. Kwa hiyo chunga maneno yako hayo, yatakuponza. Uko peke yako kwenye ringi mule. Kwa hiyo nitakachokufanya, watoto wa mabibu watakuhadisia. Yaani nitakupiga na kupiga alafu nakupiga tena. Yaani ushindani wangu kwa mtoto mimi nampiga KO. Mashabiki wangu kwa upande wa kesho wajitokeze kwa wingi, waje viwanja vya Masaki hapa Warehouse, tiketi 20,000 kwa 50,000, kiingilio cha bei rahisi kabisa, hiki bei ya chini kabisa. Ningependa waje kwa wingi sana hapa, waje kutuangalia mchezo. Mchezo ni burudani. Pia ningependa kuwashukuru Big Time, Smart Jini, Azam Media kwa kupewa vijana kama sisi changamoto kama hizi za kuonekana katika media. Tutaendelea kufanya vizuri.
Unaitamani KO?
KO sio naitamani, KO ipo. Yaani KO sio naitamani, KO ipo. Anapigwa KO analala.
Hataki astaki.
Yaani hataki atalala, astaki atalala. Watoto wa mabibo zao tunawajua. Wanapewa, sio mara ya kwanza hii. Sasa hivi sitaki mipigo zao za kupewa. Sasa hivi wakimaliza raundi na hapa zawadi. Yaani watoto wa mabibo kwangu mimi sasa hivi sio huyu. Wote watoto wa mabibo waliobaki. Kwa sababu ndio atakuwa chanzo changu cha kwanza. Yaani mkitoboa raundi mna zawadi zenu.